Na hiyo ni ishara kwamba maji yapo, maji yapo. Makofi na vigelegele wanachongoleana Wanatanga.
Serikali ya kutangaza miradi yote na zabuni kwenye mfumo wa kidijitali wa zabuni kwa maana ya NeST. Tunaendelea kuelekeza na kusisitiza, na ndiyo maelekezo ya serikali kwamba miradi yote ya maendeleo ikiwa ni fedha kutoka serikali kuu, fedha za wahisani, fedha za wadau wa maendeleo, michango ya wananchi, hata kama ikiwa ni mapato ya ndani ya taasisi husika, kama ni halmashauri au agencies zote za serikali, maelekezo kupitia sheria ya kudhibiti matumizi ya fedha kwenye ununuzi wa umma inatuelekeza zabuni zote zifanyike kupitia mfumo. Tulikuwa na TANEPS na sasa hivi tuko kwenye NeST. Lengo ni katika kudhibiti namna ya utoaji wa tenda. Mfumo ule umetengenezwa vizuri kabisa, jinsi utakapokuwa unaingia mfumo wenyewe utakuchagua, aidha unakidhi vigezo upewe zabuni au haukidhi vigezo hautapata zabuni. Unaondoa malalamiko, lakini pia unaondoa manunguniko, lakini pia hakuna upendeleo kwa sababu ni mfumo wenyewe wa kidijitali ambao unakwenda kuchagua. Kwa hiyo hapa wamefanya hivyo, lakini tunaendelea kusisitiza na message ifike kote nchini kwamba lazima twende kwenye NeST kwa sababu ndio mfumo ambao tumepewa kwa ajili ya manunuzi ya umma. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumeona hii kazi nzuri ya utekelezaji wa mradi na Mwenge wa Uhuru uko tayari kufungua.
Naitwa Mwaveso Kassim Mbega, diwani wa kata Chongoleani. Na leo tuko hapa kwa ajili ya kuzindua mradi wa maji ambao unazinduliwa na mbio za Mwenge kitaifa. Mimi niseme kwamba ni jambo jema na ni kama vile ni neema imetujia kwetu, kwa sababu kabla ya hapo ishu ya maji ilikuwa ni shida kubwa sana. Mimi niseme tangu tumepata uhuru kata Chongoleani ilikuwa haijapata maji. Mimi niseme kwa upande wa kata Chongoleani tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kupata msaada huu na kupata mafanikio haya, kwa sababu sasa tunakwenda kuunganisha maji majumbani na ile hali ya kukatakata na kusubiri maji itakuwa haipo.
Kwa unashukuru sana. Kwanza natoa pongezi kwa Mama Samia kwa kutuletea maji, kwa sababu kina mama alikuwa tuna shida sana kuhusu maji. Hali ya maji ilikuwa ya shida sana, lakini twashukuru sana tupata maji, yani kwa asilimia alikuwa amevutwa hapa hapa kutoka chini, sio kama bomba ni nini.